Waziri wa Maliasili na Utalii Tanzania, Balozi Pindi Hazara Chana, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia miradi mbalimbali zitaendelea kuimarisha ushirikiano katika maeneo ya hifadhi za misitu pamoja na uokoaji wa uchumi nchini. Waziri huyo akiwa na watendaji wake kutoka Bodi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA waliofika katika ofisi ya Wizara ya Kilimo Zanzibar na kufanya mazungumzo na Katibu Mkuu wa wizara hiyo huko katika ofisi ya Wizara ya Kilimo Maruhubi juu ya ushirikiano uliopo katika kuendeleza hifadhi za misitu kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Amesema lengo la mazungumzo hayo ni kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana katika hifadhi ya msitu wa Jambiani na Muyuni, ikiwemo fursa ya kuanzisha bustani ya wanyamapori. Aidha, Waziri Pindi aliishukuru wizara hiyo kwa kuwapa eneo hilo ambalo litaongeza utalii, kwani litasaidia pia katika upatikanaji wa ajira, kujifunza mbinu za kuhifadhi mazingira na kuongeza mapato kupitia utalii wa wanyamapori. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Ali Hamis Juma amesema mpango wa kuweka uwekezaji ndani ya hifadhi ya msitu Jambiani na Muyuni utaleta manufaa makubwa kwa vijana, utalii na ukuaji wa kipato kupitia bustani ya wanyamapori. Katibu alibainisha kuwa jitihada za kuanzisha bustani hiyo zitaenda kuongeza ajira mpya kwa vijana, sambamba na uwekezaji huo utaweza kuchangia na kuongeza mapato ya serikali na kuongeza kwa kipato kwa jamii ambazo zitazotegemea utalii.
Sehemu ya serikali, na tukajulisha wizara iliyopewa jukumu hilo, kwa maana Wizara ya Ardhi, hatua ambazo tushakamilisha. Kwa hiyo kwa hatua sasa hivi ni kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo tumeitaarifu Wizara ya Ardhi ambao walipewa jukumu na Mheshimiwa Rais hatua ambazo tumefikia, na wao washaripoti back kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo iliyobakia ni kama nilivyosema kunako brief kwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunangojea ile official letter ambapo kwa mwanzoni ilikuja chini ya Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, lakini mimi kama mtendaji siwezi kuifanyia kazi barua ya mwenyekiti wa bodi, na nikawataka wenzangu kina Mlai ije barua kutoka aidha kwa mkurugenzi mkuu wa TAWA ama katibu mkuu mwenzangu, na nimeambiwa kwamba iko njiani. Hata hivyo, sisi tuko tayari kuanza kazi, sababu sisi sehemu ya serikali na tunahisi kwamba jambo ambalo limekuja kwetu ni jambo zuri, jambo la maendeleo, litabadilisha sura ya Zanzibar, itaongeza hadhi na umaarufu kwa Zanzibar. Kwa hiyo tuko tayari.
Naye Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud ameushukuru ujio huo kwa kuja kufungua milango ya fursa za uwekezaji katika miundombinu ya uchumi, hasa katika hifadhi ya taifa na hifadhi za jamii, pamoja na kumshukuru Rais Samia kwa kuhakikisha muungano unaendelezwa vizuri.
Lakini nikiona kasi ya ukuaji wa uwekezaji kwenye miundombinu ya uchumi kwa upande wa Zanzibar, na nyinyi wenyewe mtajionea, inanipa picha ya wazi kwamba miaka 5, 10 ijayo tunaweza tukawa kati ya milioni 3 hadi milioni 5, sababu kila mmoja anatamani kuwekeza na kuishi Zanzibar. Hiyo itatusababishia maana yake ile immigrant hata nje ya Tanzania watu kuja hapa iwe kubwa. Na tuna mifano mizuri kwa wenzetu wa Singapore, wa Malaysia, sorry, wa visiwa vya jirani
Seychelles,
Seychelles, tuna na hao wengine wa Mauritius.
Mauritius.
Yes. Mauritius ni kama Zanzibar na visiwa viwili hivyo hivyo vikubwa na vichache vidogo. Sisi tuna vidogo vingi karibu 54. Ukiangalia idadi yao ya watu na kasi ya ukuaji wao wa uchumi tunatofautiana. Na wao mwanzo walitegemea kilimo, lakini baadaye wamebadili nani aina za uchumi. Sasa tunaamini kwamba ujio wa TAWA kwa mkoa wa Kusini unakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana ya uwekezaji na utalii.
Sisi mkoa wa Kusini ndio wachache, ndio mkoa wenye watu wachache kwa Zanzibar nzima. Tuko 195,000 kwa sensa 2022, lakini tuna utajiri wa taifa. Hifadhi kuu ya taifa ipo Kusini, Jozani. Tuna utajiri wa ardhi. Zanzibar ina ardhi ya square kilomita 2650. Kati ya hizo 814 ziko mkoa wa Kusini. Tukiacha hifadhi kuu, tuna hifadhi nne ndogo za serikali ambazo wanasimamia ndugu zetu hao. Lakini tuna hifadhi za jamii KOFIMA karibu 30, yaani ile misitu ya jamii midogo midogo. Kwa hiyo mahali mnapokwenda kutaka kuwekeza ni mahali sahihi na patakapotusaidia kusustain ule msitu wa serikali wa Jambiani Muyuni na kufanya uwe kweli ni msitu wa hifadhi. Nilikuwa nawaambia watu wa misitu na hasa watu wa misitu, tulikwenda kupanda miti na waandishi wa habari katika hilo eneo, lakini kama nimekuta nyumba kama moja, kaambia hizi hapana, sitoki, pengine sio sasa, watafutieni viwanja nje ya hifadhi, nyumba chache tu, mbili tatu. Ukiziacha zile miaka mitatu minne, unakuja kuwa na nyumba nyingi. Tunaanza sasa kuvutana na wananchi, watengee viwanja nje ya hifadhi, hata ikiwezekana wajengee wale wahame, ile eneo libaki kuwa ni hifadhi. Nikawa nawatania, ule mti gani? Yaani naonyesha bati ya ile nyumba, waniambie ni mti gani ule kwenye hii hifadhi, kwa sababu mimi pengine sikuwahi ku experience au kuona mahali. Kwa hiyo wakawa wanacheka, nikamwambia hii jamani, we have to take it serious. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, to buy time kidogo, some few months, lakini after that, kwa hiari au kwa lazima, hawa waondoke. Wasipoondoka hawa, yani hii ni precedence na itabaki hivyo, hatutakuwa na hifadhi.
Mapema akizungumza baada ya kikao hicho, Meja Jenerali Semfuko amesema TAWA iliona fursa ya uwekezaji wa bustani ya wanyamapori Zanzibar baada ya kuona mwitiko mkubwa kwa wananchi na kuangalia wanyamapori katika tamasha la Kizimkazi. TAWA imekuwa ikileta wanyamapori katika tamasha la Kizimkazi kwa miaka miwili, na katika tamasha hilo matamanio makubwa ya wananchi ilikuwa ni kuona wanyamapori.
Ujio wetu hapa sisi ambayo ni bodi ya TAWA tumekuja kuona eneo ambalo tumeliomba kwa ajili ya kuanzisha Zanzibar Wildlife Park. Sasa nataka nitoe ufafanuzi kati ya zoo na park. Zoo ni sehemu ambazo wanyama wanawekwa kwenye cages. Hapa wanyama watakuwa wanatembea freely, yani watakuwa wanatembea huru kama walivyo kule porini, na hata jinsi ya kuwaona tutakuwa tunafanya game drive au kuendesha kuwafuata katika maeneo waliopo. Kwa hiyo tunaanzisha Zanzibar Wildlife Park ambayo itakuwa ni moja ya kivutio cha utalii hapa visiwani Zanzibar. Ni furaha kwetu na heshima kubwa kwamba TAWA tumeweza kupewa kipaumbele katika kutekeleza hili. Nashukuru sana. Sisi tumejipanga kwanza, TAWA imesheheni wataalam wa mambo ya wanyamapori kuanzia baadhi ya wajumbe wake wa board na maprofesa pale wa wanyamapori pamoja na wafanyakazi na wa management yote, watu wamesheheni uwezo mkubwa wa mambo ya wanyamapori. Pili, sisi ndio katika utaratibu wa serikali yetu ya upande wa wanyamapori, sisi ndio tuna ruhusa ya kuweza kuvuna wanyamapori na kuweza kuhamisha wanyamapori kuwapeleka katika sehemu nyingine. Kwa Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tunahitajika haswa ama tuna uwezo haswa wa kufanya hii kazi. Hilo la kwanza. La pili, kama mlivyoona kwamba ni muda mfupi tu, lakini tumeweza kutengeneza hata mfano wa jinsi ambavyo utakavyokuwa, na vile vile tumejitayarisha kifedha kuweza kutimiza wajibu wetu huu.
Eneo la Jambiani Muyuni lina jumla ya hekta 4,000 ambapo kwa upande wa wawekezaji watachukua hekta 2,000 kwa ajili ya kuanzisha bustani ya wanyamapori. Mimi Najma Kibuyu.